Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TMC TV, nikukaribishe katika kipindi cha Temeke Chapchap. Temeke Chapchap inakupa fursa kuweza kutazama habari zile ambazo zinatokea papo kwa papo, na atakaye kuendesha kipindi hiki si mwingine ni mimi mtangazaji wako Priska Kikoti. Na leo ndani ya Temeke Chapchap tulipata nafasi ya kwenda kutembelea shule ya msingi wa Ilesi, ambapo tulipata nafasi ya kuweza kuongea na wanafunzi ambao kwa kesho wanatarajia kufanya mtihani wao wa kumaliza elimu yao ya msingi. Tuliweza kuongea nao mawili matatu, waliweza kutuambia jinsi walivyojipanga.
Kwa jina naitwa Samira Twalib, nasoma katika shule ya msingi Wireless darasa la 7. Sisi ni wanafunzi watarajiwa kufanya mtihani wa taifa kesho. Sisi wenyewe tulivyojiandaa, tumejiandaa vyema na imani yetu ni kufaulu. Na katika maisha yetu tunahitaji heshima, na heshima haiji hivi hivi bila kusoma. Na unapotaka kufanikiwa katika maisha yako itabidi usome. Na pesa haziji vile vile, haviji hivi hivi bila kusoma. Kwa hiyo tumejiandaa vyema ili tuweze kufanya mtihani wetu vizuri, tuweze kupata heshima katika jamii na kufanikiwa vyema.
Kwa majina naitwa Ibrahimu Hamisi, natoka shule ya msingi wa Ilesi darasa 7B. Tumejiandaa vizuri na mtihani na nachoahidi wazazi, walimu na jamii kwa ujumla, sisi darasa la 7 wa Ilesi wote tutafaulu, hamna hata mmoja atakayebaki.
Kila mwanafunzi tulipata nafasi ya kuongea naye alikuwa ametuambia kwamba amejipanga vizuri sana na wana matumaini makubwa sana kupitia mtihani huu ambao utaanza kesho na kumalizika siku ya tarehe 7, siku itakayofuatia. Lakini pia vile vile hatukuishia hapo, tulipata nafasi ya kuongea na kaimu afisa elimu msingi Bi Silvia Mutasingwa, ambaye naye ameweza kutueleza jinsi walivyojiandaa katika swala zima la mtihani katika wilaya yake. Lakini pia vile vile katoa wito kwa watoto wao kwamba wasiwe na pressure katika mtihani, wawe makini, wazingatie yale ambayo walikuwa wamefundishwa ili waweze kufanya mitihani yao vizuri.
Watahiniwa wetu wanaotegemea kumaliza elimu ya msingi watafanya mtihani tarehe 6 na tarehe 7, yani Jumatano na Alhamisi, kesho na kesho kutwa. Tunazo shule 114 ambazo zina watahiniwa wanaotegemea kufanya mtihani huo. Kati ya shule hizo za Kiswahili ni 79 na za Kiingereza ni 35, yani za mfumo wa Kiingereza ni 35. Watahiniwa wetu sasa wanaotegemea kumaliza elimu ya msingi wako 18,846. 18,846. Kati yao wavulana 8,891, wasichana 9,955. Wasichana ni wengi zaidi kuliko wavulana. Tunawatakia utulivu na amani wanafunzi wetu waweze kufanya vizuri mtihani wa kesho na kesho kutwa, na tuna imani Mungu atatusaidia, hakutakuwa na tatizo lolote litakalotokea mwaka huu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Temeke. Asanteni sana.
Elimu kwa wote bila ubaguzi wa jinsia.